Jamii ya Waluhya inajulikana kwa uchangamfu na ukakamavu katika mitagusano yao ya kila siku. Ni watu wanaothamini vyombo vya habari hususan televisheni na redio. Na tulipoingia mjini Mumias, vijana hawa wakaniomba kuwa wangependa kutuma salamu kwa ndugu na marafiki kupita kwa runinga ya KTN.
Natuma salamu kwa baba na mama wakiwa huko Ekero Mumias. Baba Dismas Odwori na mama Zainabu Makoha.
Kwa majina naitwa Robert Njika.
Indika, hebu tuma salamu bwana nyumbani.
Natuma salamu, ninatoka hapo Mumias mahali inaitwa Evole. Natumia mama na mke wangu akiwa mahali pale anaitwa Madha na mama anaitwa Belina na ndugu zangu Opamo na papa Elicho Tinda na wengineo.
Ujumbe unaambia nini?
Nawaambia niko hapa, nimefurahia sana kuwa mahali hapa. Ikiwa watahudhuria kuniona basi salamu mmepata sana.
Kwa majina naitwa Boniface Otuku. Ningependa kutuma salamu zangu kwa Mama Jennifer Otinga akiwa sehemu za Machina huko sehemu za Sabatia, pamoja na Pastor Fred Okongo akiwa Mumias School of the Deaf, pamoja na ndugu zangu Alfred Munyendo na Alfred Munyendo pamoja na Milika Sheunda. Ujumbe ningependa ya kwamba hii redio inaitwaje? Ningependa waweze kusikiliza KTN na ni kipindi mzuri, na mimi mwenyewe niko mzima sehemu za Mumias, naendelea vyema.
Ni imani yao kwamba hata ukiwa mbali, sharti salamu upokee kupitia kwa vyombo vya habari. Hii ni itikadi iliyozoeleka enzi zile za redio kuwa chombo pekee cha mawasiliano. Na sasa hata baada ya teknolojia kuongezeka, kwa mfano rununu kutumika zaidi, bado kuna hiyo dhana kwamba salamu kupitia kwa chombo kikuu cha habari ni muhimu miongoni mwa Waluhya.
Salamu, Waluhya anapenda salamu sana. Yaani ndio nusu ya kuonana yani. Nusu ya kuwasiliana.
Waluhya pia ni wapenzi wa lugha rasmi ya Kiswahili na ndimi zao ni nyepesi katika kuizungumza lugha hiyo. Lakini wapo wanaoathirika zaidi na lafudhi ya lugha mama, na jambo lililonivutia zaidi ni jinsi katika maongezi yao wanatumia ko mara nyingi.
Nitakujako kukuonako huko nyumbani kesho ni ikiwezekanako.
Kuna vile afya tu ilikuwa inatusaidia kabla haijatuacha, ililetea sisi vitu kidogo yenye tunawasaidia nayo kama chakula, pamba za kutumia, makaa za kujigatia nayo, kukata nazo hizo vitu.
Lakini wanafahamu kuwa matumizi ya ko si Kiswahili sanifu, japo wanazo sababu zao ambazo labda Baraza la Kiswahili litapaswa kuangazia.
Kiswahili sanifu inatakana tuongee, nitakutembelea. Na si tu hiyo sasa inaenda na ulimi wetu.
Na hiyo koo mnamuongeza kwa nini?
Na hata jamii zingine zinazoishi miongoni mwa Waluhya zinatambua matumizi yao ya ko na wameizoea.
Hii kupatia yako hii chumvi, hata sukari, hiyo ni lugha yao, hata sisi pia tunabonga tu, hiyo ni mzuri sana.
Ulimi wetu unapotamka, unatamka na hilo neno ko. Vile kabila zingine inatamka na ng'aa, zingine na saa, hii yetu inatamka na ko.
Kila jamii inayo itikadi zake zinazohusishwa nayo moja kwa moja. Frank Otieno, KTN Leo, makala ya Kikwetu.